In the name of Jesus.
Jumapili ya kwanza baada ya kuapishwa, waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya alifika katika kanisa la Mariakani lililoko South B jijini Nairobi.
Nena na.
Oparanya aliandamana na naibu kiongozi mteule wa ODM Godfrey Osotsi na mbunge wa Makadara George Aladwa. Amesema kuwa endapo hakutakuwa na ushirikiano serikalini katika kutekeleza sera na miradi atakayopendekeza, atajiuzulu.
Hao wameangalia, wameona huyu mzee anaweza kusaidia kazi, si ndio? Nitawasaidia, nitawasaidia, lakini nikiwaambia twende njia hii ni wanakataa, mimi nitajiondoa na nirudi kwangu, kwa sababu ukitaka usaidiwe kazi mpaka ukubali, si ndio? Ukubali kusaidiwa. Lakini ukiwa hapo, tukiwa hapo na wewe sasa unajifanya mjuaji, utakuwa na shida.
Oparanya aliwahakikishia Wakenya kuwa yuko tayari kushirikiana nao katika kutatua masuala yaliyosababisha vijana wa kizazi cha Gen Z kufanya maandamano.
Naona vijana Gen Z wanaongea mambo yao, hawana biashara, hawana kazi, hakuna ajira. Sasa mimi niko hapo kupambana nao, kuongelesha hao, tuona kwamba hao vijana wana kitu ya kufanya.
Waziri huyo ambaye hadi kuteuliwa kwake alishikilia wadhifa wa naibu kiongozi wa chama cha ODM alipuuza tetesi kuwa cheo hicho kilipaswa kurithiwa na mwenyeji wa Kakamega, akisema Osotsi ambaye ni seneta wa Vihiga ana uwezo wa kutekeleza jukumu hilo.
Nimeona kule kwangu Kakamega wengine wanalia, oh, hiyo ilikuwa chama yetu, ilikuwa kiti yetu, hiyo deputy party leader ilikuwa ya Kakamega, kwa sababu kwa nini imeenda Vihiga? Hiyo ni upusi. Muluya ni Mulu.
Hiyo kelele mingi, oh, sijui ingekuwa Busia, ingekuwa Kakamega, ingekuwa wapi. Mimi nawaambia hiyo kelele tafadhali tuwache chini. Mimi kama kiongozi wenyu, deputy party leader, nitahudumia mtu yote.
Viongozi hao waliutetea utendakazi wa Oparanya aliyekabiliwa na tuhuma za ufisadi. Walipuuza madai kuwa kuteuliwa kwa Oparanya na wanachama wengine wa ODM kumeleta mgawanyiko chamani, wakisema ODM iko imara.
Sisi bado ni chama kivyetu na chama cha upinzani. Kama watafanya mazuri tutawaunga mkono, kama watafanya makosa tutaendelea kuwakosoa, ama namna gani? Sababu sisi kama chama tunasimamia wananchi wa Kenya.
Hata deputy president anazunguka akisema Wakikuyu wako wasaidike. Leo atakufa na Wakikuyu, hata nyinyi mkufe na Waluhya. Hata zile shares mmepewa mtugawie.
Waziri Oparanya alitoa shilingi 100,000 kwa ajili ya maendeleo ya kanisa hili.
Oh, hallelujah. Kachiranga njenda.
Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.